Nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza, nasinzia. I'm coming home, home where I belong.
Kama ulikuwa mfahamu, basi huyu aliyepita ni Nameless. Nameless ni msanii mkubwa sana pale Kenya na alivuma sana na vigongo vyake hivyo viwili vya I'm Coming Home pia na kigongo cha Nasinzia Nikikuwaza. Ni ngoma ambazo bado zinafanya poa sana, na kama ufahamu ngoma ya Homecoming ni ngoma ambayo hadi wazungu waliweza kufanya remix, ngoma ambayo ilifika mbali sana kwa sababu ilikuwa na motivation kubwa sana kwa watu wengi, wadau wa muziki na vijana. Ni ngoma ambayo inazidi kukumbukwa sana katika platform ya YouTube. Sasa msanii huyo Nameless aliweza kukutana na msanii Harmonize. Niambie kitu gani ambacho kinaenda kutendeka hapo. Kupitia account official ya Nameless aliweza kuposti picha akiwa na Harmonize. Ikumbuke kwamba Harmonize alikuwa Kenya pale wiki iliyopita. Nameless aliweza kuposti picha ya Harmonize na kuandika hivi: Fika Naivasha and meet my brother Tanzania, hashtag Harmonize respect. Akaeka 5 pale, tonight we kill it, East Africa brother, sound check Afro Naivasha. Kuna kipindi ambacho Harmonize alikuwepo pale Kenya kwa ajili ya show Naivasha, ndipo kipindi ambacho aliweza kukutana na mkali Nameless pale Kenya. Na picha hiyo imependwa na watu wengi wakubwa kubwa. Kwa mfano ukiangalia pale kuna like ya Millard Ayo, ikimaanisha kwamba kuna ujio mkubwa wa collab kati yake yeye na msanii Harmonize. Naye pia Harmonize kupitia Insta story yake aliweza kupost video akiwa na Nameless, na hivi ndivyo ambavyo Harmonize ameandika: Naivasha with my brother Nameless, yani Naivasha mimi na kaka yangu Nameless. Akaeka emoji za nasinzia huku akimaanisha kwamba anakubali ngoma ya Nasinzia Nikikuwaza ya Nameless. Harmonize akaandika hivi: Naivasha with my brother Nameless ni mmoja kati ya msanii ambaye namkubali sana, ngoma zake zinaendelea kuishi na zitaendelea kuishi kwa sababu hakuweza kuharibu kutokana na ngoma ambazo zilifanya poa sana kipindi hicho, na hii ni nafasi yangu kubwa sana kufanya ngoma kati yangu mimi na Nameless. Mashabiki zangu na mashabiki wa Nameless wakae mkao wa kula, kwani kuna kolabo kubwa kati yangu mimi na Nameless. Kwa hiyo tumesharekodi na wakati wote tunaweza tukaachia ngoma yangu mimi na Nameless. Kwa hiyo mashabiki wakae mkao wa kula, maana hili goma si la kitoto. Maneno hayo yanaashiria kwamba kuna ujio mkubwa wa kolabo kati ya Harmonize na Nameless. Baada ya Harmonize kusema hivyo, mashabiki wakawa na vibe kubwa sana baada ya kusikia kwamba kuna kolabo kati ya Harmonize na Nameless. Unadhani kolabo ipi itaua? Unadhani hii kolabo itaua kati ya Harmonize na Nameless? Pia ikumbukwe Harmonize na kolabo nyingine kati yake yeye na Otile Brown. Unadhani kolabo ipi itakuwa kolabo poa sana kati ya Harmonize na Nameless? Mimi sitaki niongee sana, nataka wewe ambaye umekuwa ukifuatilia channel yako pendwa ya Theone Official, nataka udrop comment yako chini na uniambie, je, kolabo hii itakuwa kolabo poa sana kuliko kolabo zote ambazo Harmonize amefanya na wasanii wa Kenya? Basi nakuomba udrop comment yako chini, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania. Mimi sina zaidi ila niseme kwamba ulikuwa na mimi Mr. Theone Official. Asante kwa kunisikiliza. Sina zaidi, Mr. The One. Zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala.